Sasa watoto wetu tena wale wa kike wale, eti watakaporudi shule hapa, tutakachofanya hapa ni kwamba tutasikia wameshika ujauzito. Nilishasema na RMO mnisikize vizuri, na DMO zote mnisikize vizuri. Mungu apitishe mbali hili jambo liondoke. Tutakapotangaziwa kwamba watoto wanarudi shule, mtoto yeyote yule tutakayemwona ana dalili za ujauzito, hapo hapo ndipo kazi nyingine itakapoanzia hapo hapo. Ni mtoto, ni baba, ni mama na wale wote wa karibu pale, kwa sababu tutakwenda kufuatilia huko wanakotoka nani, tutashuka na hao watu jumla jumla. Sasa mtoto na watoto wanisikilize huko waliko, tumewarudisha nyumbani, waende nyumbani. Tumesema wajisomee notes zile walizokuwa wanapewa na walimu wao. Kinachowaponza kule chipsi, kule unakuta mayai, kinachowaponza kule na lifti. Hivyo ndivyo vitu vinawasumbua sumbua hivyo. Ndio hasa akishapewa lifti, akishapewa kidogo na mayai, chipsi na nini, basi na vihela kidogo, kadanganywa. Wazazi wasimame katika nafasi zao. Wazazi wasimame katika nafasi zao. Tabora, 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 naomba mnisikilize. Kwa sababu unajua niko angani sasa hivi, tunakwenda huko mnanisikia. Fataki, wewe utaondoka na corona yako hii hapa. Kwa sababu wakati sisi tunahangaika huku, tunahangaika jinsi ya kuondoka na nani hapa. Oh, I say. Jamani, mimi naomba, najua midomo yangu hamwezi kuiona kwa sababu nimevaa barakoa. Angalieni walau macho yangu na msikilize sauti hiyo nasema. Fataki amekaa eti Fataki wamekaa huko wanachukua watoto wanapeleka kwenye guest house, wanapeleka. Ni pamoja na wale ambao wanapeleka watoto wetu katika mashamba ya mpunga. Sasa hivi tunavuna tumbaku, wote hao nawaambia ni pamoja na watu ambao wameanza sasa hivi. Watoto nimesikia wameingia kwenye biashara, wanakwenda unakuza, wanauza karanga, wanauza samaki wa kukaanga, viazi vitamu, mihogo, wanafanya kazi ya namna hiyo. Wazazi tumeelezwa hapo, wamekuja mpaka wakina Amukta hapa wametueleza tujifunze namna ya kukaa na watoto kule nyumbani, hata kama hatuna mazoea ya kufanya hivyo. Na kwa hiyo naagiza wakuu wangu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri, maafisa elimu, ma DMOs na wale wengine wote. Inaonekana hapa tunapambana na corona, lakini mbele ya safari tunaweza tukaja tukaibuka na matatizo mengine makubwa sana. Mimi nasema Fataki akae chonjo, akae chonjo, akae chonjo kabisa. Na this ndicho tutakachokufanya kilichokisema hapa. Tusingoje mpaka uharibifu utokee hapa, alafu tunakuja kuripoti hapa. Kumbe kuna mtu ana take advantage. Anaona corona anakwenda, anaona mambo yanakwenda vizuri, anakwenda huko, anasema corona hoye. Yaani corona yani anaifurahia inavyokwenda kwa sababu imemletea watoto wa shule ambao alikuwa anashindwa kuwapata. Mwenye masikio akusikia na asikie. Anayetaka kujaribisha ajaribishe. Lakini nasema hivi, tutaondoka na watu wengi sana kabisa. Kama serikali tutaondoka na hii ni janga kubwa. Tunataka kila mtu ajiheshimu, kila mtu afanye vitendo ambavyo vinabeba wajibu kwa jamii inayohusika.
Mimi naitwa Edith Mkwama, ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la wanawake linaitwa TIWO, Tabora Integrated Women Organization. Kuhusu swala la mkuu wa mkoa kuelezea kuhusu watoto wanaozagaa mitaani na kupelekea kupata ujauzito, mimi naona wazazi sisi ndo tuna makosa zaidi. Umeelewa? Laiti kama mzazi utakuwa unamlea vizuri mtoto wako, laiti kama mzazi utasimama katika misingi ya mzazi kuangalia mahitaji muhimu ya mtoto na kuangalia kwamba mtoto anarudi nyumbani saa ngapi, kuangalia athari za ugonjwa wa corona, hayo yote yasingetokea. Lakini tutakimbilia kuwalaumu watoto kwamba wanapata ujauzito kwa sababu wanatoka, lakini wanatokea wapi? Hawatoki kwenye mti, wanatokea nyumbani.
Wengine ambao pengine wazazi wengine wanawatumikisha watoto kwenye mashamba, wengine kwenye biashara ambazo watu aina mbalimbali wanafika katika maeneo yale, tunaelekeza kwamba sio sawasawa, na kiongozi ameshatolea maelekezo kwamba haziruhusiwi. Kwa hiyo ni kazi yetu sasa watendaji, kwa sababu watendaji katika kazi za serikali za mitaa kama watendaji wa kata, watendaji wa vijiji ndio wenye viti katika kamati hizo za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo tunawashauri tu kama sisi ngazi ya mkoa Na tunawaelekeza pia wataalamu waliopo katika ngazi hizo kama maafisa maendeleo ya jamii, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatoa elimu stahiki ili wale ambao watasikia wasikie, lakini wale ambao watakaidi basi sheria zitachukua mkondo wake.